Ni mkutano uliosubiriwa kwa hamu katika kaunti ya Mombasa, haswa baada ya kikosi cha Tanga Tanga kusema Mombasa watatua kwa mpigo.
Na maarifa na
Mkutano huu kwa mara ya kwanza ikiwaleta kwa pamoja viongozi wengi zaidi kwenye ulingo wa kisiasa, magavana zaidi ya 20, maseneta, wabunge zaidi ya 80 tayari kutoa kauli yao. Liloibuka hapa likawa ni swala la kura ya maoni mwaka wa 2020.
You need land to create wealth. And we cannot be sitting idle looking at our people who are poor, and there's big tracts of land that is lying idle. Mpaka tupate suluhu.
I want to suggest ili tutafutie vijana wetu kazi, Mheshimiwa Governor Joho, instead of saying SGR, sijui Boki anze mahali ilikuwa inaanza, you want to take the bull by the horn. I propose that Mombasa County, the whole of it, be declared a free port kama Dubai, na mtakuwa na shida sana ya kutafuta makazi.
La mno kwenye mkutano huu likawa hotuba ya kiongozi wa wengi Seneti Kipchumba Murkomen akionekana kusukumwa na gavana Joho ayaseme ya kura ya maoni, akishikilia kuwa BBI haina njia nyingine ya kutekelezwa. Haya yakikaririwa na baadhi ya viongozi wanatangatanga. Hili likiwapa baadhi ya viongozi nafasi kuzua cheche za maneno za kisiasa kuhusu mkengeuko huu wa mambo.
Na sauti ya wana wa Migori wanasema namna hii, safari hii wako kwa BBI ndani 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 zaidi.
Tunataka tukiangalia sura ya serikali tunaona wapwani pia wako pale, si ndio? Mnakubaliana? Na pia tunasema wakipanua kule juu pia tuongeze kiti ya kina mama, si ndio?
Kenya tushikane, kina mama, vijana, wazee, tupeleke Kenya mbele. Ile inatakikana kwa BBI ni vijana wapate kazi, tupanue nchi yetu uchumi, ili kila mmoja wetu awe pahali.
Katika mkutano huu wa Mombasa, viongozi kwa pamoja wamesema kura ya maamuzi wacha ngoma itambae. Lakini wananchi wanatazama kwa karibu jinsi mkengeuko huu wa masuala ya BBI utakavyokamilika. Daniel Kariuki, K24 Weekend, katika kaunti ya Mombasa.